Ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tunakutana hapa tukiwa tuna afya njema. Mimi binafsi nimefarijika kukutana na nyie ndugu zetu wa Tanzania, mko huku Misri, ni mbali kidogo. Tunajua pia mmekuja kwa shughuli mbalimbali, na naambiwa hapa kuna makundi matatu. Kuna mliokuja kikazi, kuna wale ambao wameamua kuja kuishi tu, na inakubalika kuja kuishi tu, inakubalika, na wale wenzetu ambao mnaendelea na masomo kwenye vyuo mbalimbali. Yote ni mambo mema. Nasi kwa utaratibu tuliojipangia, tunapofanya ziara kama hizi, huwa tunatamani kukutana na ndugu zetu kutoka Tanzania. Kwa nilipomuomba Mheshimiwa General aweze kuwaalika mje, na nyie mmekubali kuja, kwetu sisi ni faraja. Kwa niwafikishie salamu zenu kwanza kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nimezungumza naye asubuhi nikimpa ratiba yangu, na amenituma na amesisitiza nisisahau kuwasalimia. Kwa hiyo mnasalimiwa sana na rais wetu. Lakini naamini pia Watanzania wengi wanaendelea kuwatakia kila laheri, kila mmoja kwa shughuli anayoifanya, ili muweze kupata mafanikio makubwa. Na sisi kwa kweli tunaombea dua, na ndio kwa sababu pia tunaweka hata programu za kuwatambua uwepo wenu huku nchini Misri. Na kabla sijaanza na malengo ya ziara, niwashukuru sana Watanzania mnaoishi Misri, na niwapongeze sana kwa kitendo cha kuiunga mkono timu yetu ya taifa ilipokuja hapa AFCON. Tumewaona kwenye TV. Wengine mmevaa tai za rangi ya taifa, wengine mmevaa skafu za rangi ya taifa, walokuwa mmepata jezi, kila mmoja mlijitambulisha. Tulikuwa tunaona kwenye TV wanaamlika, mnashangilia kweli kweli. Ni vile tu, pamoja na kwamba hatujafika mbali, lakini sisi Watanzania kule hatujakata tamaa. Wote mnajua historia ya michezo nchini kwetu. Tulipokuwa tumeanza miaka mingi, halafu tukaweka break kwa miaka kama 10 hivi, pale ambako tulisimamisha ufundishaji na ushiriki wa michezo kwenye taasisi zetu za elimu, shule msingi na sekondari, pametengeneza gap kubwa, na tumeirudisha tena michezo hii mwaka 2016 kushiriki kwa kucheza, kusoma michezo yenyewe kuanzia shule za msingi, sekondari. Na mwaka huu tunakuja na vyuo vya elimu ili waweze kushiriki kuanzia ngazi ya shule, ngazi ya chuo mpaka ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tumeanza kujenga msingi wa kujengwa vipaji kutoka umri mdogo kupitia shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo hatua ambayo tumeifikia mwaka huu ya kuingia kwenye makundi kwenye fainali za AFCON kwetu sisi ni msingi mkubwa kabisa. Kwa tunaingia kwa mara ya kwanza, tumekuja kujifunza, tumeona kwa kushiriki, lakini tumejifunza mambo mengi sana. Na nyie tuliwaona mkukata tamaa. Hata ile mechi ya mwisho tuliokwenda kucheza tu mlikuja na mkashangilia sana. Hongera sana. Tunawaahidi Michezo mingine ya AFCON miaka miwili ijayo tutakuwa tumejipanga vizuri na tutakwenda sio tu kushiriki, kwenda kushindana kweli kweli. Na tunashukuru sana sasa angalau tuna wachezaji wa Kitanzania wengi wanacheza timu za nje na wengine huko nje wameendelea kuwa stars kama vile akina Samatta, kina Msuva wanafanya vizuri, wakina Abdi wanafanya vizuri kule Uingereza. Kwa hiyo tunaweza kujenga msingi huo wa kuwapeleka Watanzania wengi kusajiliwa na timu za nje tunapoita stars, na ile ni Taifa Star. Kwa tunapoita wale stars, maana tunaita wale ambao tayari wamepata uwezo mzuri zaidi wa kucheza nje. Tunataka kutengeneza timu zetu, tutapata mwalimu mzuri pia na tutawaandaa vizuri ili waende kwenye mashindano. Kwa hiyo miaka miwili ijayo itakapokuja tena AFCON, tutaonyesha moto kwenye timu ambazo zitashiriki mwaka huo. Kwa hiyo muendelee na moyo huo, wala msikate tamaa kwa matokeo yale. Na wachezaji wetu tuliwapokea vizuri, sasa hivi wamesambaa kwenye timu zao. Kwa hiyo shughuli za michezo zinaendelea nchini.